Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwa namna gani ambavyo ameweza kuwa mfano wa kile ambacho kinatakiwa kufanyika katika nyakati hizi za timu ya taifa inahitaji support ya nje uwanja na ndani ya uwanja. Hata wale kuna baadhi ya watu wengine, makampuni ambayo yalikuwa yako tayari kutoa hiyo hamasa, lakini baada ya Taifa Stars kufanya vizuri, yani kuna makampuni na wadau mbalimbali ambao wao walikuwa wako tayari kutoa hamasa baada ya matokeo ya Taifa Stars wakifanikiwa kutika katika hatua ya nusu fainali, ndo hayo makampuni yatatoa fedha zao. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuonyesha kitendo cha kutoa shilingi milioni 200 kabla ya mchezo wenyewe, na yale makampuni mengine na wale wadau wengine na wao wameweza kuweka mzigo kabla ya mechi haijachezwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo jema sana hili ambalo linafanywa na raia namba moja, Rais wa Jamhuri, lakini pia na wadau mbalimbali ambao wanaendelea kujitokeza. Kwa wewe ambaye huna fedha, kazi yako ni moja tu, kuhakikisha unakwenda kuvuja jasho la kutosha. Haimaanishi aliyetoa fedha hamasa yeye hataki kuvuja jasho. Kimsingi kila mtu anapaswa kuplay part kwa namna yake, muda wa kuwa wewe ni Mtanzania. Au unasemaje BK?
Ya, ni kweli utaona namna gani ambavyo huu mchezo ni muhimu kwetu kama taifa, lakini tunautaka kwa sababu tunautaka, ndio maana Mheshimiwa Rais, raia namba moja Tanzania, ametoa fedha. Lakini sisi kama Watanzania na wazalendo, kazi yetu ni moja kama ambavyo umesema, ni kuhakikisha tunaujaza uwanja wa Taifa, na ikiwezekana tukiwa hatutoshi mule tuhamie shamba la bibi kufungwa screen, ili tuweze kuondoka na alama tatu muhimu, na hii kwetu ni fainali. Na mimi niseme tu Watanzania wote tukutane Taifa kesho.
Kwa Mkapa.
Yes.
Na taarifa nyingine BK ambayo inawezekana ikawa inastusha kidogo namna ambavyo Wakenya wametubana. Yani ukiwatazama Wakenya na kile ambacho wanakifanya, kwangu mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu tuweze kuwatoa Morocco, alafu
Tukutane na Kenya.
tuwaombee mazuri Kenya waweze kuwatoa Madagascar ili tukutane nao Kenya ili tukate mzizi wa fitna.
Tukutane nao ili tukutane. Ule mzizi wa fitina, yes.
Kenya mtandao wao uko bize sana namna ya ununuaji wa tiketi za, tunafahamu kesho saa 11 robo finali ya kwanza kabisa ni baina ya Kenya dhidi ya Madagascar, na mtandao uko bize sana, kitu ambacho kimewatia wasiwasi mashabiki wa Kenya namna gani ambavyo wanaweza wakaujaza uwanja wao. Kwa sababu hiyo wakaamua kununua tiketi za mechi ya Taifa Stars dhidi ya Morocco ili kusudi wao wanunue zile tiketi alafu wabaki nyumbani, kwa maana ya kuna limit. Tunaruhusiwa kununua kwa maelekezo ya CAF. Benjamin Mkapa inaweza ikaingiza mashabiki watu 60,000, lakini wanaruhusiwa 41,000. Kwa maana wao kama wakinunua labda tiketi 20,000, maanake zitakazo kuwa zimebaki ni 21,000.
11 ndio tabaki.
Kama zimebaki 21,000, maanake wao wakikaa nyumbani na hali ya kuwa wamenunua tiketi, maanake uwanja unakwenda kupwae. Lakini wao uwanja wao ni takriban watu 47,000, wameruhusiwa sambada 27,000, kitu kama hicho wameruhusiwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Wakenya yani kila kitu wanataka tuende sambamba. Lakini ili lisimtishe Mtanzania, cha kufanya nunua tiketi yako mapema kwa ajili ya kwenda kukata hii ngebe, maana tukaita ni ngebe ambayo inatokea nje ya uwanja.
Sasa Momo, mimi nikuhakikishie kwamba Wakenya wakae na kujua kwamba kesho tutaujaza uwanja, serikali itatusamehe, CAF itatusamehe, katika 41 sisi tutapiga 60 ili kwenda kuonesha kwamba sisi ndio Tanzania na tunautaka huu mchezo. Na ni mchezo muhimu sana kwetu, na naamini benchi la ufundi likiongozwa na Hemed Morocco, Julio Jamhuri Kihwelo pamoja na Juma Mgunda wanatambua Tanzania wanahitaji nini mchezo wa kesho. Kwa sio mchezo rahisi, lakini pia sio mchezo mgumu kwetu kwa sababu tuna wachezaji wenye viwango hivyo na tunawamudu wa Morocco. Kwa hiyo nyingi ni dua na tufanye vizuri, lakini kubwa tukutane kesho Lupaso kwa Mkapa.
Bwana, tukiachana na taarifa hiyo, ngao ya jamii mara baada ya mabadiliko ya kanuni hivi sasa Septemba 16, zikiwa zimebaki siku chache kweli kweli, takriban siku 20 na hivi, Yanga dhidi ya Simba Wanakwenda kukutana katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini hii si story kubwa. Story kubwa ni kwamba mashabiki wa Simba ni kama wanashaka hivi, Jonathan Sowah ni miongoni mwa nyota ambao wanategemewa sana kwenda kufanya maajabu makubwa kulingana na kile ambacho ameendelea kukionyesha, lakini isivyo bahati mchezaji Jonathan Sowah tunafahamu alipata kadi nyekundu kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya mchezo wa FA dhidi ya Young Africans, alipata kadi nyekundu, na yapo mabadiliko ya kanuni, na kama ikitokea mabadiliko ya kanuni yamekuwa sehemu ya kanuni ambayo inahusiana na masuala haya ya mchezaji akipewa kadi nyekundu anapaswa kukosa mchezo mmoja, lakini what if akasajiliwa katika klabu nyingine? Kama kutakuwa na maboresho ya kanuni kwa upande huo, maana yake moja kwa moja Jonathan Sowah anakwenda kucheza katika mchezo ambao utawakutanisha Yanga dhidi ya Simba kwenye mchezo wa ufunguzi wa ligi ya NBC Premier League. Lakini kama kanuni zitabaki vile vile na kwa dalili zinavyoonyesha kanuni bado zitakuwa vile vile, maana yake moja kwa moja jukumu la kuhakikisha nyavu za Young Africans haziwi salama zitabaki kwa Christian Leonel Ateba, kwa sababu bado yupo katika kikosi cha Simba. Hata jana alionekana, lakini pia Steven Desse Mukwala ni miongoni mwa wachezaji ambao wataunda ile safu ya mashambulizi, lakini kwa taarifa zilizopo huenda Christian Leonel Ateba sio sehemu ya kikosi cha Simba cha msimu unaokuja, kwa atabaki Desse Mukwala na nyota wengine ambao watakuwa wamesajiliwa katika hilo eneo. Kwa hii si taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa Simba kwenda kumkosa mchezaji muhimu kama Sowah ambaye atakuwa anakumbwa na hiyo adhabu ya kukosa mchezo mmoja kwa sababu ya kadi nyekundu ambayo alipata mwishoni mwa msimu wakati wa nafikiri ilikuwa ni nusu fainali ya michuano ya FA.
Ya, nafikiri tutaenda kushuhudia mchezo mzuri sana. Tutakwenda kuangalia wachezaji wapya. Timu zote zimefanya usajili, zimeongeza nguvu katika vikosi vyao. Kwa hiyo tutaenda kuona kile kipimo cha wachezaji na quality zao zile. Watatuvusha katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu kumbuka kwamba hizi timu zetu zinawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Sasa ingizo la wachezaji wapya katika vilabu vyote ambavyo vinashiriki katika mashindano ya kimataifa lakini na ligi ya ndani, je, watakwenda kutupa kile ambacho tunakitarajia kama Watanzania?
Kwa uchache zaidi ninachokiona Yanga wamemfunga Fadlu Davids mara tatu kwenye ligi, mara mbili, lakini pia kwenye michuano ya FA amefungwa tena Simba.
Yeah.
Kwa Fadlu Davids akiongoza kikosi cha Simba amefungwa mara tatu, na Fadlu Davids kuelekea katika ngao hii ya jamii ni yeye yule yule Fadlu Davids na kina Selemani Matola wako vile vile. Yanga iliyomfunga, yani Yanga kama timu iliyoifunga Simba, Yanga kwa asilimia 95 ni ile ile, kasoro Khalid Aucho pamoja na Stephane Aziz Ki, isipokuwa ukiondoa hawa wachezaji Yanga ni ile ile. Kwa hiyo hapa maana yake ni nini? Yanga iliyomfunga Fadlu Davids ni ile ile, isipokuwa benchi la ufundi la Yanga kuanzia kocha mkuu mpaka fitness coach ni benchi jingine.
Yeah.
Isipokuwa Simba kama timu iliyofungwa na Yanga, Simba sio ile ile, isipokuwa benchi la ufundi ni ile ile.
Lile lile.
Tusubiri, ndio
Na kubwa ni kwamba atakuwa hana kisingizio Fadlu Davids, kwa sababu safari hii amefanya kila kitu yeye. Hawezi kusema nimeletewa. Wachezaji amechagua yeye. Amewaita yeye kwenye kikosi, walioitwa wengine waliokubaliana nao amewaacha.
kabisa.
Kwa hiyo tunatarajia kuona sasa
Sawa sawa.
Bwana.
kutokukubali.